Sehemu ya sita ya riwaya yetu iitwayo Julai 7 tunaianza kama ifuatavyo na kukumbusha mwanafamilia wa Simulizi Club, mitandao ya kijamii tunapatikana kupitia jina hilo la Simulizi Club, lakini kwa nambari ya WhatsApp ni 0743217523. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Na sasa tuianze sehemu ya sita ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Gari aina ya Toyota V8 yenye vioo vya giza iliingia katika geti kubwa la jengo fulani huko katika maeneo ya Mabibo. Vioo vyake vya tinted havikuruhusu mtu wa nje kuona kilichopo ndani ya gari hiyo. Kwa mwendo wa taratibu, gari ile iliegeshwa na milango yake ikafunguliwa. Vijana wawili na mtu mwingine wa makamo wakateremka na kufungua mlango wa nyuma. Mwanadada mmoja aliteremshwa na kupelekwa ndani ya ghorofa iliyopo ndani ya wigo huo. Ni mwanamke mjinga sana wewe, ilikuwa sauti ya yule mtu wa makamo aliyetambulika kwa jina la Shailan aliyekuja kuchukua nafasi ya Bertram. Tumekulipa pesa nyingi, tumekupa mafunzo ya kujitoa mhanga. Sasa umefanya nini? Unazidi kutuingiza matatizoni. Kaa hapo na leo hii tutakuchinja kwa sababu wewe tayari umeshakufa. Alimaliza kuongea kwa jazba kubwa. Yule msichana alisukumiwa ndani ya chumba fulani chenye giza na kufungiwa, kisha akaketi na mwenzi wake pale mezani. Bora mmempata, maana angempata wao sijui tungemwambia nini Baishal. Na ameshaamuru msichana huyo auawe mara moja. Kwa hiyo baadaye kazi hiyo ifanyike na mwili wake mtajua mtautupa wapi. Lakini kwa nini tusimwache kwanza, tumbane atueleze kama kuna chochote walichoongea na hao watu, ili tujue labda tuna la kufanya, aliongea kijana mwingine. Ya, lakini pia ni wazo zuri. Tumbane kwanza, tukishapata tunachokitaka ndio tummalize, aliongezea Shailan. Akanyanyuka katika kiti kile alichokalia na kuelekea katika chumba kile walichomfungia yule msichana. Wakaufungua mlango na kuwasha taa. We mwanamke mjinga, umeahirisha kifo ulichokiuza wewe mwenyewe, sasa utakipata kwa maumivu makali, Shailan alimweleza huku akilifuta jambia lake lililokuwa liking'aa huku na huku kutoka katika ala yake. Yule msichana alikuwa amekaa kinyonge katika kona ya chumba hicho akiwatazama wanaume wale kwa huzuni. Farja ni msichana yatima kutoka Mombasa aliyekuwa akiishi katika mazingira magumu huko Mombasa. Baada ya mama na baba yake kufa katika ajali mbaya ya gari, msichana huyo alibaki bila msaada, huku akiwa ameachiwa wadogo zake wanne wa kuwalea bila msaada wowote. Akiwa katika harakati hizo, alijikuta akiingia katika biashara haramu ya ukahaba ili kujipatia chochote kwa minajili ya kusomesha na kusaidia wadogo zake kimaisha. Siku moja usiku wa manane, akiwa kwenye moja ya mihangaiko yake ndani ya klabu maarufu ya usiku ya Mombasa By Night, ndipo alipokutana na Shakrom Shakran ambaye alimtongoza mrembo huyo na kwenda kulala naye katika hoteli moja kubwa ambayo alifikia. Huko ndiko alikosuka mpango huo wa kumshawishi Farja kukubali mpango huo kwa malipo ya pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusomesha wadogo zake na kuwaweka katika mazingira mazuri kwa miaka 20 mpaka watakapoweza kujitegemea wenyewe. Aliposaini pesa hiyo, wadogo zake walijengewa nyumba kubwa na kuwekewa kila kitu na kulipiwa ada na masomo yao Kisha Farja alimuomba shangazi yake awalee wadogo zake hao wakati yeye anaenda nje ya nchi kwa muda mrefu. Shangazi yake alikubali na Farja alisafirishwa kwenda Somalia kupata mafunzo maalum ya kujitoa muhanga, mafunzo ya kutoogopa kifo, mafunzo ya kutumia bunduki aina mbalimbali. Na tayari akiwa huko alishatekeleza mashambulizi mbalimbali Somalia na Sudan. Sasa alipewa kazi yake ya mwisho kuja kuifanya Tanzania, maana mkataba wake ulikuwa mwishoni. Sasa msikilizaji, simulizi yetu inaturudisha masaa machache nyuma, ikiwa bado tumetoka kuipata simulizi fupi kumhusu binti huyu Farja. Farja alitafakari sana alipokuwa njiani kutoka Somalia kuja Tanzania. Alifanya mashambulizi mengi sana ya mauaji, lakini yalikuwa tofauti sana na haya yanayotakiwa kufanyika hapa nchini Tanzania. Akiwa ameketi kwenye kochi kubwa la kisasa, alionekana kuwa na mawazo mengi sana kiasi kwamba aliwatia shaka mabosi zake. Farja, wewe mzima au? Aliuliza Shailan. Hapana, nipo vizuri tu, alijibu huku akiwa ameangalia chini, akitafakari kifo chake kinachofuata baada ya masaa machache. Farja, najua wazi kuwa una mawazo, lakini wewe tayari hitima yako tumekwisha kuifanya. Haupo duniani kama mkataba wetu ulivyo. Tunakushukuru kwa kazi yote uliyoifanya, na sasa unakwenda kumalizia na roho yako itapumzika mahali pema huko peponi. Shailan alikuwa akimwambia Farja ambaye alionekana wazi kuvujwa jasho, japo kiyoyozi cha LG kilikuwa kikitengeneza baridi kali ndani ya chumba hicho. Farja alishusha pumzi ndefu na kujitupa kwenye kiegemeo cha sofa hilo. Mbele yake aliletewa ramani kubwa ya jengo la JM Mall. Okay, tazama hapa Farja. Jengo tunalolitaka ni hili. Hapa ni floor ya 7. Unapotoka tu katika lifti, kunja kushoto, kuna milango kadhaa. Utazipita ofisi zingine na wewe unatakiwa ufanye mlipuko wako ndani ya ofisi hii. Pale utamkuta kijana mmoja matata sana na binti ambaye ni katibu wake. Hakikisha unaonana na huyo kijana na mlipuko huo ufanyike ukiwa na huyo kijana. Jihadhari, huyu kijana ni mjanja sana, ana IQ ya hali ya juu sana. Usipoteze muda, mwisho wako ndio huo. Ole wako ulete ujinga na uzembe. Shailan alimaliza kumwelekeza Farja kisha akanyanyuka na kuelekea chumba fulani. Farja akiwa katika kutafakari hili na lile, mlango mwingine ulifunguliwa na kijana Jalali akaingia akiwa na begi jeusi mkononi. Farja alishtuka kumuona kijana huyo. Alimfahamu, alinyanyuka na kumkumbatia kwa bashasha. Shakrum Shakran hakuwa na muda wa kumkumbatia msichana huyo. Alitazama saa yake na kuushusha ule mkono. Tunachelewa, vua hilo baibui lako. Ilikuwa ni sauti tulivu ya Shakrum. Farja alipoisikia sauti hiyo, alikumbuka jinsi ilivyokuwa ikimbembeleza katika chumba kimoja cha hotel huko Mombasa, ikimwambia, vua mpenzi, nataka nione umbo lako zuri jeupe lenye mvuto. Lakini leo hii iliongea kwa mkato tu. Farja hakuwa na la kusema. Alivua lile baibui lake na kiblauzi kidogo ndani yake. Chuchu zilizosimama zilikuwa zikimtazama Shakrum. Kwa shida kidogo alimeza mate, lakini haikuwa kazi iliyokusudia. Begi jeusi likafunguliwa na kitu kama mkanda kikatolewa, na mbele yake kulikuwa na kitu kilichotunatuna. Shakrum akakizungusha kile kitu tumboni mwa Farja na kuzunguka mgongoni mwake, akakitunisha na kufunga sawia kwa kutumia namba za siri, yani code number, ambazo ni yeye tu alikuwa akizijua. Akarudi upande wa mbele wa msichana huyo, akafungua kifuniko fulani kidogo na kubonyeza vitufe kadhaa. Mara kukawa na vinamba vilivyojiandika 00 kama 6 hivi na kutenganishwa na nukta mbili zilizobebana kila baada ya 02, yani colon. Kisha akaseti vijinamba fulani na alipoachia vikaanza kujihesabu. Bomu la saa. Shakrum alimwangalia usoni Farja aliyekuwa ameloa jasho mwili mzima akitetemeka kwa hofu. Akamshika kwa viganja vyake vya mikono mashavuni na kumbusu katika ulimi wake. Usaliti. Farja, fanya unalotakiwa kufanya na si vinginevyo. Shakrum alisema hayo na kuchukua ile baibui na kumvisha. Kisha akamchukua hadi chini kulikokuwa na Prado nyeupe ikiwasubiri. Wote wakaingia ndani na kuondoka eneo hilo. Katika kijibarabara cha watembea kwa miguu eneo la Buguruni Chama kuelekea Y2K Bar, msichana mmoja alikuwa akitembea kwa hatua za haraka haraka huku akiangalia nyuma mara kwa mara, akiwa pia amekibana kipochi chake kwa mbele. Sketi fupi aliyoivaa ilimnyima uhuru wa kuongeza kasi. Jioni hiyo watu wengi walikuwa katika harakati za kurudi majumbani, hivyo kijibarabara hicho kilikuwa na kazi ngumu ya kukanyagwa na umati huo.
Alipokaribia katika lango la kuingia katika ile baa, alitoa simu yake katika pochi na kubofya namba, kisha kaiweka sikioni na kuonekana akiongea na mtu fulani huku akiwa hana amani kabisa. Mara akairudisha simu ile na kuingia ndani ya ile baa. Alipokelewa na mhudumu wa baa hiyo aliyevalia nadhifu kabisa na kuongozwa mpaka meza fulani iliyokuwa na mtu mmoja tu, mwanaume aliyevalia kaunda suti kuukuu na kichwani akiwa na kofia aina ya pama. Mezani kwake kulikuwa na safari, bia iliyokuwa nusu na nyingine ikiwa katika bilauri. Yule msichana aliketi kwa uoga akimwangalia mtu yule ambaye alihisi hajapata kumuona kabla. Yule mtu akatoa kadi ya kibiashara nyingine na kumwekea mezani. Yule msichana alipoisoma jina akalikumbuka, lakini mbona hafanani? Ndio swali alilojiuliza. Stephen Amalutwa, alitamka kwa upole huku akisukuma juu ile kofia yake. Nilipata simu yako ndio maana nikakwambia tuonane hapa. Ningependa kukujua kwanza kwa jina, kisha ndio uniambie shida yako. Naitwa Mwada, yani Mwadawa, naishi Magomeni Makuti, nyumba namba 12C. Mimi nimekutafuta nikuulize kitu. Ulipokuja ofisini na ulipoondoka, bosi wangu amenikaripia sana kwa kukukaribisha, lakini kisha amenipa likizo ya muda. Barua hii hapa, na amenilipa cheki ya milioni 2. Mimi nimeshindwa kuelewa nini kimejificha, alijieleza Mwadawa. Nafikiri mimi ningepaswa kukuuliza swali hilo, sio? Kama bosi wako kakupa likizo kwa kitendo cha mimi kuja kuandika habari kutoka ofisini kwenu, nini kimejificha hapo? Kamanda Amata, yani Stephen Amalutwa wa bandia, aligeuza lile swali. Mwadawa alitulia tuli akitafakari anachoulizwa. Mimi kaka sijui, ninachoshangaa ni bosi kwa hiyo hatua aliyoichukua, alijibu. Amata alimwangalia kwa jicho la chini. Ina maana wewe kama sekretari wa ofisi hujagundua kitu cha tofauti siku hizi ofisini kwenu, au nyendo tofauti na zile za kawaida za bosi wako? Amata alirusha swali na ukimya ulitawala kati yao. Hapana, zaidi ya wageni wengi wanaokuja siku hizi ambao tunatambulishwa kuwa ni ndugu zake. Wageni wa namna gani? Kamanda Amata aliuliza. Ni hao ndugu zake huja na kukaa hapa wiki au mwezi wakibadilishana na kuwa na vikao visivyokwisha, alijibu Mwadawa. Baada ya mazungumzo marefu na Kamanda Amata kuridhika kiasi na majibu ya dada huyo, waliagana. Kwa sababu umechelewa sana, basi ngoja nikufikishe nyumbani, Amata alimwambia. Oh no, acha tu bwana, nitafika mwenyewe. Oh, sawa, take care. Amata alimwaga Mwadawa. Akabaki amesimama akimwangalia mwanadada huyo anavyopotelea nje ya baa hiyo maarufu hapo Buguruni, ambayo daima huzungukwa na madada poa wengi wanaofanya kuwavuta watu kufika hapo kila jua lilalapo. Kamanda Amata alimalizia kinywaji chake na kutoka katika baa hiyo. Moja kwa moja aliliendea gari yake aina ya Land Rover 110 TDI na kuingia ndani yake, kisha kuelekea katika mitaa ya kati ya jiji la Dar es Salaam. Aliifuata barabara ya Uhuru mpaka katika mataa ya Karume na kukunja kushoto kuelekea Magomeni kupitia barabara ya Kawawa. Pale Magomeni alinyoosha moja kwa moja na breki ilikuwa katika baa nyingine maarufu Kinondoni iitwayo Kinondoni kwa Manyanya. Mara tu baada ya kusimamisha gari yake, binti mmoja alisogelea na kuzunguka upande wa kushoto, kisha akaingia na kukaa katika kiti cha mbele. Mungu anakupenda mrembo, Amata alianzisha mazungumzo. Kwa nini unasema hivyo ani? Ilikuwa sauti tamu ya Jina, sauti inayoweza kumtoa nyoka pangoni, sauti yenye mtetemo wa kutatanisha inayoweza kukufanya kijana kupoteza network ya kichwa chako. Hata ikiambiwa uandike cheki ya milioni kadhaa utatii tu, maana utakosa la kufanya. Kwani sakata la leo hulijui? Yaani hapa nyaraka zote zimeloa huko ofisini, Amata alieleza, kisha akatulia kwa muda na kumtazama Gina. Ungekuwa sahihi unalia mpaka unazimia, maana tayari ningekuwa hata na sura haijulikani. Hawa jamani hatari sana, lazima nihakikishe na wafutilia mbali katika uso wa dunia kwa mkono wangu mwenyewe. Ilionekana wazi hasira ya Amata ilikuwa moyoni mwake, kijana mcheshi anayependa kucheka muda wote, hata na yule mtu asiyemjua. Gina alimtazama Amata usoni Kisha akauweka mkono wake begani mwa kijana huyo. Pole, alimtuliza. Okay, nipe tafutishi zetu, Amata alimwambia Gina. Gina akatoa bahasha ndogo na kuchambua karatasi fulani fulani na kumpatia. Amata alizichukua na kuzisoma kwa makini, akatikisa kichwa kukubaliana na kilichoandikwa ndani yake. Shakrum, Amata alitamka jina hilo. Asante sana mpenzi, umefanya kazi kubwa. Alizikunja zile karatasi na kuziweka katika drawer ya dashboard na kuwasha gari na kuondoka na binti huyo. Wapi Amata jamani? Gina aliuliza huku akiuvuta mkanda wa usalama na kuufunga vizuri. Hapo tu mbele, unisindikize kwa chakula cha jioni. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 7 tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya Pascotuliano.